Na baadhi ya watu kwamba ndio yanaisaidia, yani nisemaje, yanasaidia kuiua Chadema. Chadema imekufa, inaelekea kufariki kabisa, ya kuzuiliwa kufanya nini shughuli za kisiasa, kesi hizi na vitu kama hivyo, alafu isitoshe uchaguzi hamshiriki kwa kauli kwamba mnakwenda kuzuia uchaguzi. Hayo yanatajwa kwamba yanakwenda kuiua Chadema kabisa. Unasemaje kwenye hilo, mshauri wa chama ngazi ya mkoa?
Yaani Chadema ndo kwanza inajipampu pulizo na upepo mkubwa sana, ikija kupasuka utakuja uniambie. Chadema haiwezi kufa kwa kuhama watu, sijui kufanya nini. Kwanza lilikuwa roli limejaa, wengine hata kushikilia bomba ilikuwa hawana nafasi, acha wapungue. Chadema inakuja kuwa na nguvu za ajabu, na kwa vile wewe ni mwandishi, ni una umri mdogo, utakuja kushuhudia haya ninayokuambia. Moja ya chama ambacho kikiachiliwa hata kisiposhiriki, kinachoaminika na wananchi kitakuwa Chadema. Ni Chadema wanaiamini. Haya maumivu ya kiuchaguzi si Chadema tu inayapata, hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Umeona wakina Baba Levo walivyoibiwa kura feki pale. Baba Levo pamoja na sema sema yake yote pale Kigoma wamempiga chobli ile pale ambayo tunaipigania. Nafikiri roho yake yeye imeridhika kwamba hiki ndio chama kinachoendesha. Hayawezi kuhama leo, lakini moyo wake umehama. Chadema haiwezi kufa. Mimi ni mzee wa upako, tunaona na kesho, na ndio maana umri huu wa Bazecha sawa. Kwani mimi niko sokoni kisiasa brother, si nami ningekimbia kwamba nikimbie nikaangalie maisha kwingine, lakini dhamiri inanikataza. Miungu inasema nasi kwamba Chadema inakuja huko mbeleni, itakuwa ya moto na nzuri sana, na wale ambao wamekaa Chadema hawatahama leo. Nyanda za juu kusini, tuseme nchi nzima, tunahesabiana kwa namba, sijui ukafikiri wa Kilimanjaro simjui, wa Iringa simjui, Nyarusi, wakina nani siwajui, wakina Rozi Maemba hatuwajui walivyosimama vizuri, na wani watu kadhaa kadhaa, wapi wakina nani rafiki zetu huko Rukwa hatuwajui. Tunajihesabu vizuri sana. Kwanza nampongeza wadada wawili, niseme tu Aida Khenani nampongeza sana yule dada. Kwanza sikutegemea wala sikujua. Unajua Aida Khenani ametengeneza wanaomwamini wananchi wengi sana kule Nkasi. Hata angesema akimbie, alikuwa na waza wanaoniamini na kunielewa wananchi wa Kilando, Nkasi, wapi kule Kabwe, itakuwaje? Mwingine ni Halima Mdee. Mdee, nakupongeza sana, umesimama. Hata wenzako COVID walivyokimbia wote kwenda majimbo CCM, yeye amebaki amesimama. Wakamsubiri kwamba atagombea urais Chauma, bado dada amesimama. Kweli huyu ameipenda Chadema. Nadhani usichana wake wote ameupukutishia Chadema, akaona hapa haitawezekana. Kwa hiyo kuna watu ambao walikuwa na nafasi ya kuhama na mtaji wa kinua mgongo cha pale Dodoma pale bungeni, wangeanza kufanya vurugu kwenye vyama vingine kutafuta kura za maoni, hawajaenda. Hawa niliowataja na wenyewe wanakinua mgongo sawa na watu waliokimbia, lakini wao wamesimama. Sasa huoni kwamba kuna binadamu ambao wanaongea na miungu yao kwamba Chadema inayokuja mbele itakuwa ya moto sana ikifunguliwa blaza? Nimekuambia zilikufa NCCR Mageuzi, kufa TLP, imekufa CUF, lakini sio Chadema. Kuhama kwa hawa makanjanja hawa jamaa wameifungia njia tubwa, tunajuana. Nashangaa hata wakina Dorcas eti amehama. Nimeshangaa sana. Umri wako ulikuwa wa subira ule, unasubiri tu, sio umri wa kukimbia kimbia kwamba najihisi nazeeka, ngoja niwahi nafasi kwenye vyama vingine. Waliokuambia sasa ubunge ndo narudisha umri nyuma nani? Au diwani?
Sawa, mwenyekiti, tukielekea mwishoni, swala la umoja, mshikamano, ule utangamano wa kitaifa unautizamaje kwa sasa?
Kabla hujaharibika watokee watu wenye busara kurekebisha kidogo. Nimeona kuna shida. Unajua bado tunasimama kwenye nguzo imara za baba wa taifa, bado kama taifa.
Lakini hapa mwishoni kidogo wameutia majaribu. Viongozi lazima tuwe wawazi, wameutia majaribu kidogo umoja na mshikamano, lakini bado upo. Unajua Tanzania kidogo walilishwa uzalendo wa hali ya juu, bado upo, lakini unatikisika kidogo. Sio kwamba ndio utikisiki, tunaona nyufa ndogo ndogo zinajitokeza, kitu ambacho ni wajibu wao viongozi wenye dhamana sasa kuona namna gani wanagundua hicho kitu kwamba kama taifa kidogo kuna nyufa. Wao wanahisi wakishachaguliwa basi wataanza kuhubiri amani, wataanza kuhubiri mshikamano. Wakishachaguana, yani kukalia madaraka, inakuwa rahisi kuhubiri nini? Mshikamano. Hapana, hata wakati huu kabla hatujaingia huko kwenye kugombea nafasi au kwenye kupata hayo madaraka, bado wanao nafasi ya kuzungumzia amani ya taifa na mshikamano. Kwa hiyo mshikamano una hali tete kidogo, lakini tunaamini inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia, kama taifa tutasimama tena.
Kuna kipindi mlikuwa mnakutana na Chadema, mnamtafuta mwanachama mwenzenu na mwanaharakati Mdude Nyagali. Lakini pia mkasema kwa habari ya Shadrack Chaula ambaye pia ni wa mkoa wa Mbeya, lakini pia jirani yenu wa mkoa wa Rukwa Dionisi Kipanya ambaye pia alielezwa kupotea kwenye mazingira yenye utata, hata sasa hajaripotiwa kupatikana, na watu wengine kadhaa. Masuala haya unayatizamaje kwenye taifa la Tanzania ya raia kupotea na hata mkajitoa hadharani kuwatafuta ndugu zenu?
Yametia doa sana kitendo cha Mdude, Dionis Kipanya, Chaula kijana wetu kupotea katika mazingira ambayo Kaswahili na wengine wengi ambao wanatajwa kila wakati na watu. Hili imetia doa sana, na naamini Mdude bado kesi inaenda nje ya nchi kwa ajili ya kuhakikisha anarejeshwa, kwa sababu si kila anayepotea basi tuamini amekufa, alafu tunajisaurisha hivyo mpaka mtu anapotea kabisa. Hapana, labda sheria za wenzetu huko ambao labda wako huru zaidi watatusaidia kuona namna gani wanatupa mwongozo ndugu yetu anarejeshwa. Kwa hiyo ni jambo la aibu na linatia doa taifa, na pengine hivi vitu ndio ambavyo watu wanakataa uwanja usiwe fair wa siasa, kwamba kuzungumza chochote na atakayeaminiwa maneno yake achaguliwe. Si jambo jema, linaleta simanzi na hasira sana. Sasa kadiri tunavyozungumza kuwaomba wenzetu utaratibu ufanyike, labda huyu mtu afikishwe mahakamani, labda kama alikosea ahukumiwe. Tunataka tujenge taifa la hivyo, ukikosea uhukumiwe. Nimesoma posti moja ya Uingereza, kuna kibaka mmoja alienda kumcharanga mke wake, si wife au demu wake mapanga, lakini wapangaji au watoto wa yule aliyeuawa walipiga simu polisi. Polisi imefika sharp kwa haraka ule mtaa ambao ameuawa yule mtu, lakini yule kijana akakimbia, wakamkimbiza kufikisha mbali sana maaskari, na yule kijana alivyoona vipi, akaanza kuwashambulia maaskari pia. Sasa kuna askari akatokea pale akampiga risasi akafa yule kijana, lakini yule askari amefikishwa kotini. Kwa nini umempiga? Umesoma uaskari, uwe hodari wa kumnyang'anya silaha mtu na kumfikisha mahakamani, sio kumuua, kujishikia sheria mkononi. Na sisi tunasema hawa kama ni harakati tu za kusema wewe ufai, mimi nafaa. Huwezi ukasema sasa yule mchukue amekosa adabu mpoteze. Hilo haliwezi kuwa taifa. Lazima tuamini katika vyombo vyetu vya sheria kwamba aweze kukamatwa, afikishwe kwenye vyombo vya sheria, ashtakiwe, lakini sio kumkamata na kumpoteza. Haliwezi kuwa taifa lenye raha. Na ndio maana umeona kuna mabinti nje ya nchi wanajaribu kutoa posti za kukashifu viongozi, wanaonekana watovu wa nidhamu, lakini tujikosoe na sisi kwamba labda kuna maeneo tunakosea. Mbona wakati wa Nyerere tulikuwa hatuoni hivi? Wakati wa Mwinyi hatuoni hivi? Wakati wa Mkapa hatuoni hivi? Hata Kikwete pia tulikuwa hatuoni hivi. Kwa lazima wakati mwingine tuwe tunajifunza kulingana na kinachotokea. Jamani, kwa nini tuwe na Wanasema kiburi cha uzima, kiburi cha madaraka, kiburi cha nini? Kwa nini usiwe msikivu? Yaani ni kama jiwe tu, huwezi kusikiliza watu wanapiga kelele, hiki kibadilike, haiwezekani tu. Watu gani wanaomshauri rais sana? Mimi sielewi, sijui ni watu gani, ni binadamu gani? Kwa sababu hata kama kupiga mipigo ameshapiga, amechoka, mnataka mfanyeje? Hata hii hela yani mimi nashindwa kuelewa. Lazima tuwe na kipimo, eh? Watu wanalalamika kila kona. Mimi sioni afya sana kwenye jambo hili, kwa nini watu hawasikii? Lakini insha